Alhamdulillahi rabbil alamin, ahmadullah al-aliyyul qadir rabbal arshil karim alladhi yassar lana hadha al-liqa bimashaikhina al-kiram wa ikhwanina wa akhawatina wa ummahatina fi hadha al-masjid al-mubarak. Kama as'alu Allah jalla jalalu alladhi jama'na huna an yajma'na yawma la dhilla illa dhilluh innahu arhamur rahimin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu na mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah ambaye leo ametukutanisha hapa tukiwa na mashehe zetu kina Sheikh Masudi, Sheikh Zuberi Bizimana na mashehe zangu wengine, tukutana na nyuso za kheri hizi zilizojaa baraka, ndugu zangu, dada zangu, mama zangu. Tunamwomba Allah ambaye ametukusanya hapa katika jambo hili tukufu la dini, kwa huruma zake, taufiki yake, tunamwomba Allah atufunike na kivuli chake siku ya Kiyama. Unajua, unaposikia taarifa fulani kwamba bana kuna jambo la kheri, kuna kikao cha dini, kwa wewe Muislamu, pamoja kwamba una kazi zako nyingi huko, lakini ukaziacha kote huko ukaja hapa, jua kwamba Allah amekuchagua. Wallahu yakhtasu birahmatihi man yasha. Kuna jambo Allah anakutakia. Inawezekana uwepo wako hapa usifaidike na haya yatakayozungumzwa, inawezekana kibinadamu, lakini ukapata kheri ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyozungumza vikao vya Waislamu ndani ya misikiti hii, jinsi gani baraka jinsi inavyoonekana. Ndugu zangu katika imani, ukweli ambao haupingiki kwetu sisi ni kwamba toka tumeingia hapa tunajihisi upande wetu tuna taksiri za hali ya juu tunavyoona mapenzi ya ndugu zetu wa Bujumbura. Huu ndio ukweli ambao unaona kwamba tuna mapungufu. Kwa nini nyakati nyingi zinapita hatuji kwa ndugu zetu? Mi mara ya mwisho nilikuja kwenye kongamano hapa miaka mitatu iliyopita, tukawa tunaswali hapa msikitini, na leo kwa taufiki yake Allah tumeingia hapa. Ilikuwa nimepangwa kipindi kile kwenye kongamano mimi nitoe hutuba hapa msikitini Sheikh Masudi. Mimi nikasema lazima niwe na adabu na mashehe zangu. Tuna amiri wa jumuiya ya makongamano haya Sheikh Ibrahim Kebanja. Nikasema mimi lazima sisi wadogo tushuke chini tumwachie mkubwa wetu. Nikatanazal, Sheikh akatoa hutuba hapa. Kwa kweli wenzangu ambao nimekuja nao viongozi wa taasisi mbalimbali kutoka Tanzania, kila wakati huwa nawakumbusha yale mema ambayo tuliyoyapata Buterere hapa, mapenzi ya watu hapa juu yetu.
Mashaallah.
Hatuna cha kuwalipa ila ni kuombea dua. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan zara akhalahu fi qaryatin ukhra, mtu mmoja alikwenda kumzuru ndugu yake katika mji mwingine. Fa arsadahu Allah ala madrajatihi malakan, Allah akamtuma malaika katika sura ya kibinadamu, akamwendea katikati ya njia yule bwana, akamwambia aina turid, unataka kwenda wapi wewe, unaenda wapi? Anaambia uridu akhali fi hadhihi alqarya, safari yangu hii ambayo naondoka, lengo langu na kwenda kumtembelea ndugu yangu kwenye mji fulani huu ambao unaelekea. Malaika anamuuliza yule bwana, hal laka min ni'ma tarabbuh alayhi, labda kuna jambo unakwenda kule unaolifata, pengine neema fulani ya kidunia ambayo inakupelekea kule. Yule bwana akamwambia la, ghaira anni ahbabtuhu fillah, kinachonisukuma kwenda kwangu kule nampenda kwa ajili ya Allah.
Malaika anambia hilo, anasema hilo, anambia inni rasulullah ilaika, mimi ni mjumbe wa Allah kwako, bi anna Allah azza wa jal qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, Allah amekupenda wewe kama vile unavyompenda ndugu yenu. Na sisi wallahi tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Namwomba Allah atukutanishe katika kivuli chake siku ya Kiyama, na sote kwa pamoja Allah tuingize katika pepo yake. Wakati nakuja muhadhara huu tulikuwa tunajua hautokuwepo nikitoka Mwanza. Sasa jamani, Ijumaa si mnaijua Sheikh Zuberi? Mtu anavyozungumza. Sasa jamani, mtu azungumza kwa pressure kwa nini? Afu kishakula unasikia usingizi kidogo, pengine ziara. Lakini nilipofika hapa nikamwambia wenzangu, yani haiwezekani siku moja yani vitokee vitu kama hivi usipate la kuzungumza, kwa sababu unajiona taksiri katika nafsi zetu kwa mapenzi tuliokuwepo baina yetu. Allah atujalie kila la kheri. Ikhwani wa ahbabi fillah, rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ardah, hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo sote tunaifahamu, aliposema hadathana Sadiq al-Masduq, ametuhadithia bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hukusanywa katika tumbo la mama yake 40 yawman nutfa. Sote tuliokuwa hapa na sote binadamu, pale ambapo Allah tabaraka taala alipokuwa ametukadiria baina ya wazazi wetu walipokuwa wamekutana, kisha Allah alia kati ya mke na mume, mama zetu wakapata ujauzito wetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala hutukusanya katika matumbo ya mama zetu muda wa siku 40 ikiwa tone la manii kati ya mume na mke. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ndio inatuambia hivyo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thumma yakunu alaqata mithlu dhalika, kisha inakuwa pande la damu kwa muda wa siku 40, mfano wa tone la manii ndani ya mfuko wa uzazi kwa siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithlu dhalika, kisha inakuwa pande la nyama kwa muda wa siku ngapi? 40. Kisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inapofika muda wa miezi 4, thumma yursilu ilayhi almalak, kisha Allah tabaraka wa taala humtuma malaika wakati huo wa muda wa miezi 4, fayunfakhu fihi ruh, akamzia kiumbe kile roho, wa yu'mar bi arba'i kalimati, kisha Allah subhana hum Kiswahili nasemaje? Yu'mar, humwamrisha malaika kie mja yule mambo manne ya qadari na qadhaa ya Allah tabaraka wa taala kiumbe kile. La kwanza, bikatbi rizqihi, huandikiwa riziki yake toka miezi 4 akiwa ndani ya tumbo mpaka anazaliwa, anakuwa, anaishi mpaka pale katika ulimwengu huu anapokuja malakul mauti kuja kumtoa roho yake. Kisha baada ya hapo huandikiwa wa ajalihi, ajali yake atakufa lini, na baada ya hapo wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyun am said, atakuwa mwema au atakuwa mbaya.
Ndugu zangu katika imani, miezi minne ambayo tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu tayari riziki zetu Allah ameshaziandikia. Kila mmoja tayari ameshaandikiwa riziki yake. Ndiyo maana utaona mtoto mdogo baada ya miezi minne tu, baada ya kutaharak, hata akifia tumboni hutolewa akafanyiwa mambo yote manne kama anayefanyiwa mtu mzima. Mtoto ikitokea amefia tumboni baada ya kutaharak miezi minne, atakoshwa, atavikwa sanda, ataswaliwa na atazikwa. Japokuwa kumswalia ni sunna, sio wajib, kama anavyosema Sheikh Albani rahmatullah alayhi katika kitabu cha Ahkamul Janaiz kwamba kumswalia ni sunna, sio wajib, lakini kumswalia ni bora zaidi kwa sababu kunarejea fadhila kwa yule ambaye vipi mwenye kumswalia. Ikiwa mimi na wewe riziki zetu tumeshaandikiwa tukiwa katika matumbo ya mama zetu, kwa nini leo dunia hii ambayo tunaoishi mimi na wewe inatupa mitihani mizito sana? Tunagombana kwa sababu ya dunia, tunachukiana kwa sababu ya dunia, tunahusudiana kwa sababu ya dunia, maisha yetu tunayaharibu kwa sababu ya hii dunia, wakati ambapo mimi na wewe riziki zetu zimeandaliwa kabla mimi na wewe hatujatoka katika huu ulimwengu mwingine, ulimwengu wa dunia. Waja wema waliokuwa wametangulia walivyoifahamu Qur'ani hii na wakafahamu kwamba bwana maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni maneno ya haki, walikuwa wamesarenda, wana adabu, wana heshima katika mgongo wa ardhi. Riziki kwao zilikuwa haziwashughulishi, wanaamini kabisa yale ambayo Mola wao alokuwa amewapangia bila shaka watayapata tu, hawakuwa na kupatiko. Ndio maana waja wema wametangulia mina salafi ridwanullahi alayhim. Mmoja katika waja wema anasema arba ayat fi kitabillah, aya nne ndani ya msahafu. Sikwambii msahafu wote, anasema aya nne peke yake katika maisha yangu yananipa utulivu wa hali ya juu. Nikizisoma asubuhi, mchana mzima mpaka jioni, naishi kama mfalme. Najiona kwamba mwepesi, mwenye utulivu, maisha yangu namkabidhi Mola wangu. Aya nne tu nikizisoma jioni, asema asubuhi alhamdulillah, usiku utapita nafsi yangu baridi sana. Aya nne peke yake. Aya ya kwanza ambao mwanachuoni huyu alim min ulama salaf anasema nikiisoma nafsi yangu ina amani, ina utulivu. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika mgongo huu wa ardhi ila Allah ameshakiandikia riziki yake. Anasema nilivyofahamu kwamba riziki yangu Mola wangu ameshaiandika, Allah ameshaiandika riziki yangu, anasema nafsi yangu ikawa ina utulivu wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu aliyeniandikia ndio yule aliyenileta katika ulimwengu huu. Kwa nini nipate papatiko? Kwa nini hasimiane na mtu? Kwa nini gombane na mtu wakati yule anayetoa riziki ameshaiandika kwangu mimi? Maisha yangu yana utulivu wa hali ya juu. Aya ya pili, Allah anasema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ile kheri ambayo Allah alokuwa amewafungulia waja wake, neema mbalimbali ambazo Allah kazifungua kwa waja wake kuwaneemesha. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, hakuna kiumbe kingine chochote kinaweza kuja katikati kuja kuzuia ile kheri ambayo Allah alikuwa amekuandikia. Hii ni Qur'ani, kalamullah, maneno ya Allah, kwamba lile ambalo Allah alikuwa amekuandikia wewe mja wake, hakuna mtu yoyote anaweza kuja akalizuia. Anasema nilivyofahamu hivyo, riziki yangu hakuna anayeweza kuiweka katikati mkono wake. Nafsi yangu ikawa nyepesi, ikawa ina utulivu. Wama yumsik fala mursala min ba'di, na ile Allah alikuwa ameifunga akasema, wewe sasa hivi huipati ila ni hii tu, hakuna anaweza akaifungua isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Wewe Muislam, hii ni Qur'ani, kitabu chako, muongozo ndio urithi wako. Ikiwa Allah amekuandikia riziki yako na hakuna anayeweza kuizuia riziki yako, kwa nini uelekee kwa waganga? Kwa nini upate papatiko? Kwa nini upate? Mwelekee Allah. Fi samai rizqukum wama tuadun. Amka usiku, mwombe Allah akupe, akufungulie katika hazina zake. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu llaili min al-akhir, Allah uteremka inapobaki usiku wa mwisho katika mbingu hii ya dunia. Man yad'uni, man yastaghfiruni, man yasaluni. Allah anaita kwa waja wake, nani uko macho muda huu? Ananiita mimi, ananiomba, anataka msamaha. Bahati mbaya vijana wa Kiislamu, bahati mbaya Waislamu wanakoroma muda huo kwa kheri kama hiyo. Pengine jitu limekaa usiku mzima, limeangalia mpira baada ya mpira, tamthilia baada ya tamthilia, wengine miziki, wanachoka. Mtu analala saa 6, saa 7. Kheri Allah anateremka sasa, nani ananiita muda huu? Jitu linakoroma, pengine alfajiri inampita. Kisha unabaiki maisha magumu, maisha tabu, hakuna aliyekuroga, ni wewe mwenyewe. Aya ya 3 anasema kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah tabaraka wa taala amekugusisha madhara, maradhi, misukosuko, dhiki, tabu, pengine mali yako imeungua, biashara zako hazendi sawasawa, umefiliwa, mara umepata mtihani huu, nafsi yako imedhikika, ina tabu, mawazo kadha wa kadha wa kadha, hakuna kuondoa isipokuwa yeye mwenyewe Allah. Nenda uendapo, lakini mafikio na marejeo kwake yeye mfalme wa falme ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ikiwa yeye ndio amekupa madhara kama mtihani kwako wewe, kwani usimshukuru sana Allah ukaona amekupenda, anakuthamini, anakuheshimu, amekupa mtihani katika ulimwengu? Kama lengo lako ni kuumbwa kwake, kukuumbwa kwako wewe katika ardhi hii ni kupewa mitihani, ndio lengo la kuumbwa mimi na wewe, mtihani. Anasema Allah, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ilimpita mwanadamu kitambo mno baada ya viumbe wote kuumbwa, hakuwa mwanadamu mwenye kutajwa. Kisha Allah anasemaje? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, haka tumeumba mwanadamu kutokana na tone la manii baina ya mwanaume na mwanamke. Lengo nini? Lengo nini? Nabtalihi, tumpe mtihani. Tumpe mtihani kwa nafasi uliokuwa nayo wewe leo. Ukiwa tajiri uko kwenye mtihani, ukiwa maskini, ukiwa mrefu mfupi, mwenye afya, kwa hali zote, ukiwa na maradhi, wewe jua upo katika mtihani. Ndio maana Allah anasema walaqad khalaqna al-insana fi kabad, Tumemuumba mwanadamu fi kabad. Kabad maana yake kwa tabu. Ina maana mimba yako imechukuliwa katika tumbo la mzazi wako kwa tabu. Mama analea mimba kwa tabu, anapata misukosuko mingi. Wako wanawake wangapi leo wanaachika baada ya kupata ujauzito kwa tabu tu? Watu wameshindwa kuvumiliana kwa tabu. Bali kuzaliwa kwako wewe kumekuja kwa tabu, mpaka imefanywa na yani imekuja sheria. Bwana Mtume Muhammad sallam anazungumza miongoni mwa shuhada fi dunia, mashahidi, mwanamke ambaye anafia katika uzazi kwa misukosuko anaoipata pale fi kabad, malezi tabu, kukua tabu, mpaka unafika kufa wewe ni tabu. Hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye atasema mimi naishi katika ulimwengu kwa raha mustarehe. Hapana. Allah anatugusisha mitihani tuione hii dunia ni tambara bovu la kupita tu. Kwa nini? Lau kila mmoja angelikuwa kwenye neema asingekumbuka akhera, asiye karibu na Mola wake. Lakini Allah anatugusisha mitihani toka hii inakuja hili, hii inatukuja hili, ili tuwe karibu na Allah, tuwe karibu na Mola wetu, tuongee na Mola wetu. Leo unaweza ukatoka nyumbani, napiga mfano Sheikh Zuberi, ndio maisha yetu. Unaondoka nyumbani, mkeo anakuambia bana, mme wangu, naomba pesa ya chakula. Maisha yetu tulokuwa wengi, unaambia mke wangu inshallah natoka nitakutumia hata kwenye simu. Wakati unaondoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa, unatoka unamkabidhi maisha yako Allah. Ukifika huko unafungua biashara, nusu saa inapita hayupo mtu. Unamgeukia rafiki yako jirani, duka la pili, bana, hebu niazime kidogo shilingi 10,000 au 5,000, nitakupa baadaye. Anakupa. Unaituma kwanza kule, umesevu hujasave? Umesevu hujasave? Unapumua. Ghafla unasikia simu ya mkeo, e bana, mwenye nyumba yuko hapa anadai kodi. Umemaliza swala la chakula, inakuja swala la kodi. Alafu mwenye nyumba kesho bana, usipolipa nataka nyumba yangu. Unaona hapa biashara uliokuwa nayo ni ngumu kuweza kulipa kodi. Unaamua kufunga duka, unamfuata rafiki yako au jamaa yako au ndugu yako, naomba unikopeshe pesa nusu nikalipe kodi. Fika badio. Anakupa pesa, unamaliza, unalipa kodi. Wasema alhamdulillah, jabali limemalizika. Unapigiwa simu na mwalimu, ada. Ndio maisha yetu. Unalipa ada, unatulia. Baada ya siku mbili una mizigo ya madeni huku, unaambiwa bwana, si mchezo, mwanao kavunjika mkono shule. Yaani wewe jua kwamba kila siku unapomaliza changamoto hii inakuja hii, inamaliza changamoto hii inakuja hii, ili mimi na wewe tuwe karibu na Allah. Wewe unadhani mfalme wa wafalme Allah anakuja anateremka fi samai dunia, anakutakia faraja wewe, umuombe, unyenyekee kwake, uwe karibu na yeye, akidhie mahitaji yako. Lakini umma wa Kiislamu tumesahau haya. Kheri kuelekea kwenye Qur'ani, aya ya 4, innamal usri, pale penye tabu, dhiki, changamoto, tabu, shida ambazo zimekukabili wewe Muislamu. Oza, nitatokaje hapa? Nitamalizaje changamoto hizi? Haya yanaonisibu haya itakuwaje? Wepesi Allah anautoa hapo, hujui unatokea wapi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
La yahtasib.
Mwelekee Allah, mlilie Allah, simama na Mola wako. Wallahi Allah hawezi akakuacha. Inawezekana hizi changamoto tu unapata kwa sababu gani? Riziki zetu tumekadiriwa tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Allah anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadri ma yasha.
Lau kama Allah angewafanya watu wote kuwa matajiri, kungekuwa kuna kibri, dhulma katika ardhi hii. Lakini Allah akateremsha kidogo kidogo, huyu kakampa hichi, huyu kampa hiki, huyu kampa huyu. Ingekuwa watu wote matajiri, nani angekubali kwenda kulima mahindi? Nani angekubali kusomea ualimu, udaktari? Nani angekubali aende akalime bamia? Allah ametufanya kila mmoja kwa mwenzake tuhitajiane. Mimi nahitajia bamia, nitaenda kununua kwa wabamia. Wabamia anahitaji unga, atakwenda dukani kwenda kununua unga, ili ndani ya ardhi hii pawe pana nidhamu. Ndugu zangu na dada zangu katika imani, bahati mbaya iliyoje kwa baadhi ya watu, riziki yake inakuwa anaona mambo ya mambo kadha, anasononeka, anakuwa mnyonge, anaona hii dunia tena kama vile mtu anayeonewa, ni mtu gani wa kadha, yani ni mtu ambaye masikini, yani ni mtu ambaye dhalili, kwa nini awe hivi, awe hivi na hivi? Wewe ndugu yangu, Allah anakupenda, anakupenda. Pengine Allah angelikufunulia akakupa utajiri muda ule ungemkufuru Allah. Anataka wewe uwe karibu naye, anakukadiria riziki wakati huo upate kidogo, ili uwe karibu naye, unambembeleza, anasikia kila wakati ni daa yako kwake yeye. Lakini Allah anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Angalia tabia ya wanadamu pale ambapo Mola wake alipokuwa anamneemesha, anampa, anamfungulia, kila saa yuko kwenye furaha, mashallah kadha wa kadha, hujisifu, Mola wangu bana ananikirimu, ananiona, alhamdulillah. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqu fayaqulu rabbi ahana. Sasa Allah akampa mtihani kidogo na msukosuko kidogo, waanza kusema mi Mola wangu amenisahau, ameniacha, amekadha kadha kadha. Wewe unatakiwa usimame katika haki, simama kumwelekea Allah. Allah ndiye ambaye peke yake unatakiwa umwelekee yeye, akutatulie yale ambayo uliokuwa nayo wewe. Kila mmoja miongoni mwetu ana changamoto, hakuna ambaye hana changamoto. Twapishana tu. Inawezekana huyu mmoja shida yake ni kodi ya nyumba, huyu ana maradhi, huyu anatafuta mtoto, huyu kadha wa kadha wa kadha. Kila mmoja ana matatizo yake mbele ya Allah. Na wewe unaweza ukabahatika, unaweza ukabahatika. Kubahatika vipi? Ukapata changamoto kwa nafsi yako zaidi ya 1, 2, 3. Sasa usikae ukaanza kusononeka, mbona mimi tu, jirani yangu, shekhe wangu fulani, mbona wako freshi tu, mbona una maisha yao yako hivyo tu, mbona mimi tu, limadha ana, kwa nini mimi, kwa nini mimi tu, sio wenzangu? Jawabu ni moja tu, lianna Allah azza wa jalla idha ahabba abdan ibtala. Allah anavyowapenda waja wake huwapa mtihani. Sasa Allah anavyokupenda wewe mja wake, chukua, khudh hadhihi al-ashya allati tu'limuka ala qalbika ala anna hadaya min Allah azza wa jalla. Shika yale matatizo yako yote ulokuwa nayo, 1, 2, 3, 4, 5, yaone kama zawadi kutoka kwa Allah kwako. Lengo nini? Akusame makosa yako. Unaonaje ufe una mizigo unaingia nayo ndani ya mwanandani? Madhambi uliokuwa umeyafanya ni jambo baya na hatari, lakini unapata mitihani hiyo ambayo inayokusibu wewe, Allah anakuondoshea mitihani hiyo. Ina sura ya kuumiza mwanadamu, inaumiza, lakini yaone kwamba kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ina sura ya kuumiza kibinadamu, lakini ona kwamba hii ni zawadi Allah amefanya nini? Amekupa. Lengo nini? Allah akutoharishe kutokana na madhambi yako, makosa yako. Lakini utakapokuwa msafi kwa yale makosa uliokuwa nayo, baada yake ni akunyanyue wewe msafi sasa, uwe karibu na Allah. Ukiwa hauna madhambi utakuwa nani? Wali min awliya illah, kipenzi katika vipenzi vya Allah. Shukuru katika hilo, ili ukiondoka katika ulimwengu huu unakwenda ukiwa salama salmin. Mara rajul hakim min as-salaf ridwanullah alayhim ala rajul shabun mahmum. Mtu mmoja katika wanazuoni masalaf ridwanullah alayhim alipita wa kijana mmoja ameinama, mahmum, yani ana mawazo, hana raha, hana furaha. Yule alim, hao wanazuoni kina Sheikh Masudi, kina Sheikh Zuberi, mashekhe zangu, katika miamala hii ambayo wanaoishi na jamii, wanajua huyu mwenzangu leo bana hayuko sawa, sio amewazoea maamuma wao. Akimwangalia jua huyu leo bana, leo network imekataa. Sasa anapita anamkuta kijana mmoja yuko na msongo, kajiinamia, tabu, dhiki, kadha wa kadha wa kadha. Yule kijana akamwambia, ayuha alhakim, ewe mwanachuoni, ewe alim, laqad ataituka wa mali hila mimma ana alayhi fi, na kuijia sina namna, sina ujanja kwa yale ambayo ninaokutana nayo hivi sasa katika maisha yangu. Faqala hakim, yule alim akamwambia maneno, saasaluka sualaini, sawa we una ya kwako, lakini kabla hujanihadithia ya kwako, mimi nina mambo mawili tu nataka nikuulize wewe, maswali mawili, wa uridu ijabatuhuma, nataka unijibu. Faqala rajul, yule mtu akasema, isal, niulize katika haya mawili. Akasema, ajita ila hadhihi dunya wa ma'aka tilka almashakil, umekuja katika hii dunia siku ya kwanza tunazaliwa, unatoka katika tumbo la mama yako. Haya ambayo yanakupa mawazo leo na msongamano wa mawazo, tabu, dhiki, je, ulivyokuja kwenye ulimwengu ulikuja nayo umeyabeba? Yule bwana akaambia hapana, haya sijaja nayo mimi, nimekutana nayo juu kwa juu tu. Faqal hal satatruku dunya, utaiacha dunia hii siku malakul maut anakuja kutoa roho yako, wataakhudhu almashakil, haya yote ambayo leo uliokuwa nayo katika msongo wa mawazo haya utaondoka nayo, tukuweke nayo ndani ya kaburi, usafiri nayo uelekee kwa Allah. Yule bwana akamwambia hapana. Akamwambia amrun lam ta'ti bihi walan tadhhab ma'ak, jambo hukuja nalo katika ulimwengu wala hutoondoka nalo katika ulimwengu. Al-ajdar alla ya'khudhu minka kullu hadha alham, yani haikupasi wewe hata siku moja ikuchukulie time yako kuwa na msongo wa mawazo kwa ajili ya hii dunia tu ambayo ni fania, inamalizika. Dunia ambayo si lolote si chochote. Na ukitaka kuijua siri ya hii dunia, ndugu yangu katika imani, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kanat dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha, yani dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah sawa na uzito wa bawa la mbu. Okay? Ingelikuwa hii dunia ina thamani sawa na uzito wa bawa la mbu. Hivi ukiwakuta watu wawili afu wanapigana kwa ajili ya mbu, utaona si wewe mbu wangu, mbu wangu, mbu wangu, mbu wangu, utasema hivi hawa jamaa wasababu tuwawahi wapige kamba hapa, wapi kuna hospitali ya haraka wapigwe sindano hao? Kwani unaona ni wenda wazimu. Sasa Mtume anasema lau hii dunia ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah sawa na uzito wa bawa moja la mbu, bawa moja la mbu, masaka minha kafir sharbat alma, kafiri yoyote asingeweza kupata hata tone la maji katika ulimwengu, kwa sababu haina thamani. Ndio maana Allah ameiachilia. Unamkuta mtu anasema hakuna Mola, hakuna Mungu, lakini ndio kwanza anamiliki magari, majumba, kwa sababu haina thamani. Allah ameliachilia jambo hili kwa sababu thamani ya maisha ya mtu sio hapa, ni wapi? Akhira. Sasa anamwambia ajabu iliyoje hii, Jambo hukuja nalo wala huondoki nalo, inakuwaje unakuwa una msongo wa mawazo kiasi hiki? Kisha akamwambia fakun saburan, kuwa na subra basi. Fakun saburan ala amri dunia, uwe unasubira kila jambo lako la maisha yako ya duniani haya. Waliyakun nadharuka ila samaa atwal min nadharika ila al-ard, jicho lako lielekezee mbinguni kwa Allah kuliko kuangalia yale ya duniani. Unaweza kumwona rafiki yako ana kitu wewe huna, ukasononeka tu. Achana na kuangalia mambo ya watu ya duniani, yatakupa tabu, dhiki na msongo wa dunia hii. We mwelekee Allah, angalia yale ambayo Allah alokuwa amewaahidi waja wake, itakuwaje peponi. Fikiria neema za pepo zikusaidia kufanyia kazi ibada zako na kumwomba Allah akuruzuku, akuingize katika pepo yake kwa rehema zake. Usibaki unatazama ya ulimwengu. Ukitazama ya ulimwengu utakufuru, utaopata tabu kwenye ulimwengu, kwa sababu hauna thamani. Allah ameachilia. Kisha akamwambia ibtasim, hebu kuwa na furaha basi, acha kumwonyesha Allah kana kwamba mitihani anayokupa kama anakuonea. Ibtasim farizkuka maktub, riziki yako Allah ameshakuandikia wewe. Farizkuka maksum wa qadruka mahsum, na qadari imeshapita. Wa ahwali dunia, na hii hali za ulimwengu, la tastahiqu lhumum, hazistahiki hata siku moja mtu kuwa na mawazo, hata siku moja. Kisha akamwambia liannaha baina yadai lhayu lqayum, maisha yetu yako mbele ya nani? Ya Allah. Ndugu zangu, nimalizie kalima hii kwa maneno ambayo ya Imamu Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi. Maneno haya ni yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza huko nyuma mwanzo. Yani ishi kwa utulivu na amani, kila alichokuandikia Allah tabaraka wa taala utakipata. Muhimu mtegemee nani? Allah. Imamu Shafi anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, nimemtegemea, tawakkaltu, nimemtegemea Allah fi rizqi, katika riziki yangu alokuwa ameniandikia, fi rizqi ala Allahi khaliqi, kwa Mola wangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ameniumba, yeye amekuumba katika ulimwenguni humu, katika hii ardhi hii. Atakuacha hivi hivi? Hawezi kuacha. Mtegemee yeye kwa sababu amekuumba, kisha yeye ndiye ambaye atakayekuruzuku. Wewe mtegemee, chukua sababu za kumtegemea basi. Mtegemee Allah na chukua nini? Sababu za kumtegemea Allah. Anasema wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi, nimekuwa na yakini kabisa kutoka katikati ya moyo wangu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuniruzuku. Wama yakun min rizqi falaysa yafutuni, na yale ambayo imekuwa ni riziki yangu falaisa yafutuni, haiwezekani ikaniacha, nitaipata tu. Walau kana fi qa'i albihari awamiqi, hata ikiwa ndani ya shimo pango katikati ya bahari, maadamu Allah ameiandikia kwamba hii ni yako, haiwezi kukosa, utaipata tu. Kisha akasema sayati llahu bihi alazhimu bifadlihi, Allah ataileta tu kutokana na fadhila zake na utukufu wake, hakuwa namna yoyote. Maadamu Allah ameiandikia utaipata, hata wakichukia walimwengu. Kisha akasema walau lam yakun minni lisanun binatiq, hata kama mimi sina ufasaha wa kuzungumza ndio nifanikiwe katika maisha yangu. Riziki haiji kwa ufasaha, haiji kwa nguvu, haiji kwa akili. Alichokiandika Allah utakipata tu. Kuna mtu anaweza kuwa tajiri kabisa, ana kiwanda, lakini amesoma kaishia elimu ya awali, kisha ameajiri maprofesa. Ndivyo sivyo? Tajiri anaweza yule mfuko wa kilo 20 asiweze kuubeba, Mzito, lakini ndani kiwanda kaajili watu wenye nguvu ndio wanakuja kubeba, kwa sababu riziki haiji kwa nini? Kwa nguvu. Inakuja kwa nini? Taufiki ya Allah alikuwa amemwandikia mtu Allah tabaraka wa taala. Kisha asema fa fi ayi shay'in tadhhabu nafsun hasarata, katika kila kitu. Kwani nafsi inakuwa ina patiko, ina msongo wa mawazo, ina kadha wa kadha wa kadha. Waqad qasama arrahmanu rizqi alkhalaiqi, kwa wakati Allah tayari aishagawanya riziki kwa waja wake. Kwa tumtegemee Allah, tuwe tuna utulivu katika maisha yetu, tufanye kazi kama sababu ya kupata riziki zetu, lakini maisha yetu tumkabidhi nani? Allah tabaraka wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.